Ya Jirongo vile alitoka na vile alikuja mpaka Jirongo amekutana na Wetangula saa 2, wakaongea mpaka saa 3 na dhati. Hapo akatoka akaenda akafanya nini? Akaenda kwa club yenye wanasema alikuwa club, akaenda pale kidogo, ndio huyo unasikia ati amepatikana wapi? Naivasha. Kumbe mtu alinyongea hapa Nairobi, akawekwa kwa gari yake, na then huku nyuma Probox inamfuata, alafu wanaweka pale kibeti ya mwanamke, wanaweka pale nini, chupa ya pombe. Then ule security mwenye alikuwa petrol station hiyo siku amefutwa kazi, which means hata huko nje mahali yako maisha yake haiko sawa, huko anaweza hata maliziwa huko. Mimi kama kwa majina mimi ni Stanley. Hii story ya Jirongo inaniguza sana, inaniguza sana, na mimi nataka kusema hivi. Jana tuliona ule driver mwenye alikuwa amebeba ule dereva mwenye alisema yeye ni dereva wa Climax, akisema ati gari ilikuwa imeharibika, ikabidi achange watu kwa gari ingine, na kuchange watu kwa gari ingine hatukuambiwa alichange saa ile amegonga ile gari ya Jirongo. Then vile alichange hivyo, mimi nataka waniambie kama kweli alikuwa amebeba watu kwa ile gari. Tunataka ile kitabu yenye wanaandikanga zile receipt, waende watoe tujue. Yule inakwanga na record. Tunataka tujue kweli hiyo gari ilikuwa imebeba abiria ikaharibika, wakabadilisha watu, na then watuonyeshe zile receipt. Juu Climax obvious ikitoka kama ni Western ama inatoka Nairobi inaendanga pale kwa ofisi yao pale nini pale kwa hoteli hapo tu, kwa hiyo hapo ndio tena bado ofisi yao inakuanga hapo ndani. Sasa ndio waende waangalie, watuonyeshe kweli hii gari ilikuwa imebeba abiria na ikaharibika, tukaamua tukawachange kwa gari ingine. Na hiyo gari ingine yenye ilichenjiwa, mbona huyo driver naye hajajitokelezea akasema mimi nilipata hii gari ikiwa imeharibika, nikaamua kusimamisha nikachange. Juu obvious gari Climax ikitoka, gari yoyote ikitoka ikuwa Western ama wapi, nyuma kuna kwanga na gari ingine inakwanga imeifuata ile, kesi hii inaweza pata shida iichukulie hapo. So sisi tunataka kitu yenye naomba, kama mnataka ukweli ikuwe ni ukweli, tusiongee propaganda. Sisi tunataka record ya abiria, zile mareceipt, mtutolee ile kitabu waangalie, tujue kweli abiria walikuwa kwa hiyo gari na hiyo gari ikakuwa imeharibika wakachange. Juu ukiangalia hakuna vyenye unaweza niambia ati mimi nimefanya kitu mbaya alafu nikuje niwekelee kitu mzuri. Angalia the same same ile gari Climax yenye iligonga hivyo na hii gari yenye ilikuwa ikiingia kwa petrol station ya Jirongo, kulikuwa na Probox nyuma yenye ilikuwa inafanya inafagia rada. Then ule security mwenye alikuwa petrol station hiyo siku, vile alijaribu kuongea, je, ni kama sasa ndio mtu mwenye aliona chenye kilikuwa kinaendelea. Huyo jamaa amefutwa kazi juzi, ndio anajaribu kuongea ukweli, amefutwa kazi, which means hata huko nje mahali yako maisha yake haiko sawa, huko anaweza hata maliziwa huko. Then nikikuja nikianza kufuata hii story ya Jirongo vile alitoka na vile alikuja mpaka Jirongo amekutana na Wetangula saa 2, wakaongea mpaka saa 3 na dhati. Hapo akatoka akaenda akafanya nini? Akaenda kwa club yenye wanasema alikuwa club, akaenda pale kidogo, ndio huyo unasikia ati amepatikana wapi? Naivasha. Kumbe mtu alinyongea hapa Nairobi akawekwa kwa gari yake, na then huku nyuma Probox inamfuata, alafu wanaweka pale kibeti ya mwanamke, wanaweka pale nini, chupa ya pombe. Ndio sisi tuseme alikuwa amelewa, alafu akagongwa na gari na Climax.
Mimi nasema nikirudia na sitaogopa. Jirongo, kifo ya Jirongo inajulikana vizuri ndani na nje, na alitabiri akiwa na kina Sifuna, alitabiri vizuri. Alafu saa hii vile Watiriki wasee Watiriki wamesema wanaenda kufanya matambiko zao, wanaenda kumzika na tochi, ndio ule mtu mwenye alifanya kisanga kama hiyo pia yeye afuate. Ndio unasikia Moses Masika Wetangula anasema ati wao watamzika kiserikali, watamzika kiserikali, ati watu wa kawaida watazika nani? Jirongo. Nani ameambia Jirongo amekuwa kwa government, ako kwa government, amekuwa kwa hii serikali, ndio sasa azikwe na serikali? Mbona mnaogopa? Moses Wetangula, mbona unaogopa? Hiyo ndio swali na kuuliza. Ndio kwa sababu unaingia unasema vizuri ati mnazika na serikali ndio inazika Jirongo. Juu mmeshajua kitu yenye ilifanyika. So sasa hivi mnataka kusema atazikwe na jamii na wazee wa Kitiriki. Kama wenyewe ndio wamekubali, wanataka kufanya yale yenye nyinyi mlijua vizuri mumeifanya, ndio mumfuate. Sasa hii mnaanza kusema ati nani, ati nani, ati Natembeya, ati anasema ati wazee wa Tiriki wanataka kuzika nani na nini na tochi. Sasa ati ndio unakuja unasema mnazika na serikali. Basi kama ni hivyo, mbona muku mweka muku muzike kama nini bila Raila alizikwa, watu wasifike kwa hiyo mwili? Kama ni hivyo, muzike vile mlizika Raila Amolo Odinga. Juu mumeogopa kitu yenye mumefanya wenyewe. Na huyo driver awache kujidanganya. Ile kitabu yenye inakatwa receipt, conductor wote wawili kama walikuwa pale, wanataka watuambie zile receipt waliweka zilienda wapi, ndio hapo tujue ukweli na kifo ya Jirongo. Juu hii gari uwezo kaniambia hii gari ati iligonga Jirongo hapo na hapo. Hii ilikuwa communication na ofisi ya Waiguru ya Climax hapa nini Naivasha. Ndio mahali hizi magari zinafikanga, zinaacha hapo pesa na kila kitu, zinapita zikienda. Sasa leo hii mnataka kutuambia ati amuku kwata na ile nini ya receipt ya nini, ile kitabu ya ile yenye nakatwanga receipt amuku kuwa nayo, na mnatokanga mnaendanga mnaiacha kule nini kwa ofisi yenu pale Naivasha. Waiguru na pia huyu driver mnafaa mtuambie ni mchezo gani mlicheza hapa katikati yenye mnaficha na hizi magari zenu za Climax. Mimi ukweli wa Mungu nasema nikirudia, hakuna siku nitaipanda Climax ati natoka kama niseme Nairobi naenda Western, ama natoka Western, hata kama nitapata Msamaria imejaa, eri nichukue hata shato ingine, nichukue hata shato nipande, lakini kuniambia Climax, Climax imeshaingia uongo. Climax saizi za kubeba watu, Climax ni za mission za kuua wakubwa. Kama ndio imeua Jirongo, je, ni nani mwingine atafuata na hii Climax the same? Probox ndio yako. Na hiyo Probox tena uzuri, kumbe ilikuwa imebeba mheshimiwa mwenye wataki kutaja, na ule driver mwenye alikuwa anaendesha hiyo Probox na watu wengine karibu watatu walikuwa hapo ndani wanasafisha rada wakicommunicate na hii Climax. Huyo driver ni mtu wa serikali. Hawa ni watu wamefichwa kwa serikali, wanafanyia serikali kazi. So wanatuficha nini? Si mimi nasema nikirudia, siogopi kusema. Mimi kifo ya Jirongo, aliuliwa hapa Nairobi na akawekwa kwa gari yake na Probox nyuma, ile Climax, na hii ikatoka huko ikakuja ikamgonga kwa barabara, ikagonga gari yake, ndio wasema ajali. Hiyo tunajua hiyo kitu, na sisi tunataka vizuri, kama ni haki mtaki itendeke. Tunataka kujua ile kitabu yenye inaandikwanga receipt, inakatwanga na receipt, tunataka mtuambie iko wapi. Na wale maabiria wenye walichenjiwa, inafaa pia mmoja ajitokelezea aseme tulikuwa kwa hii gari na tukabadilishwa na conductor.
Mwezi mkatudanganya ati kitu yenye tunaona na macho ndio kwa sababu mmeogopa ati Jirongo iko na jamii. Sisi ni mila zetu tu, lazima ni mila zetu, bora mtu ameuliwa lazima azikwe na tochi na kifagio, ndio amulika akimalizana nao one by one. Kwani hizi mashamba nini na nini zenye wanataja Jirongo alikuwa nazo ndio zenye zimefanya ati waue Jirongo, ati sasa ndio wabaki na hizo mali zote. Mimi nasema nikirudia, ule driver, huyo driver na ile gari ya Probox, nyinyi hizo communication zenyu zote mkiwa mmebeba mwili, hata mungepeleka hata mochari, hata mungepeleka hospital, muonge madaktari mseme, waseme ati hali yake ilikuwa mbaya na akakufia kwa njia.